Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Naam, ndugu mtazamaji wetu, kama namna unavyotuona hapa, tuko maeneo ya mbali kidogo kabisa, na kama unavyojua sisi popote tunapokuwa basi hatukosi kutoa faida mbalimbali, na hapa tunaendelea kupata mambo madogo madogo kwa uchache kabisa tukiwa na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na tunakwenda katika anwani yetu ile ile kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametueleza tukae na wakubwa, na bila shaka hapa unaniona niko na Dr.
Sallallahu alayhi wasallam.
Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Ya salam.
Kadhalika tuwaulize watu wenye ilmu maswali mbalimbali, ama bila shaka maswali hayo tutapata majibu kwao ambao wanafahamu yale ambayo tutakuwa tukiyauliza, lakini pia tuchanganyike sana na watu wenye hikma. Bila shaka hapo tunakwenda kuvuna mambo makubwa kabisa, na bila shaka yote haya tumeyazingatia, ndio maana tupo naye Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa lengo la kujua mawili matatu kutoka kwake, na mambo yatakuwa ni mazuri. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Yalla, tunatembea katika maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Tayib.
Tumekaa na wewe tena kwa wakati mwingine, na lengo ni kutaka kujua baadhi ya mambo, na tunafanyiwa sana dua katika baadhi ya mambo mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya majibu yanakuwa ni machache mno au ni madogo mno upatikanaji wa kile tunachokiomba.
Sahih. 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 Kihitaji. Sahih.
Sasa nalo jambo ambalo nitalielekeza kwako ili utupe, je, ni vipi tunaweza tukafanya ili tufikie na malengo ya kujibiwa kwa matarajio makubwa ambayo sisi tumejipanga kuyapata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Insha Allah. Sahih.
Sasa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yalla, sisi tuna changamoto katika jamii yetu.
Yalla. Sahih.
Yupo mtu ambaye anapata kesi, lakini hii kesi inaweza ikawa ni kweli kashtakiwa kesi husika amefanya, lakini katika ufanyaji wake labda ilikuwa ni katika hali ya sintofahamu, au wakati mwingine kesi mtu kazingishiwa, na huyu mtu aliyozingishiwa kesi hii tayari amekwisha hukumiwa.
Sahih. Sahih.
Sasa je, kuna namna yoyote ya kufanya ili kumnusuru, kumtoa huyu mtu aliyehukumiwa jela ili aje awe huru kama watu wengine, kama namna anavyotamani na kutaraji?
Sahih kabisa. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, kila hatua kwetu da'wa, kwetu kukumbushana.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mazingira yoyote yale yanafaa katika kupeana maneno mawili matatu.
Naam.
Ni kweli kabisa, mtu ikiwa tayari ameshahukumiwa na yupo jela, na inawezekana amehukumiwa kwa kosa aliyofanya, lakini anajutia katika nafsi yake, kwa nini nilifanya.
Naam. Naam. Naam.
Lakini inawezekana amehukumiwa kwa kosa ambalo la kusingiziwa, katengenezewa mazingira, akaingizwa katika makosa, akahukumiwa.
Naam. Hukumiwa.
Lakini kuna ile nyingine, mtu anaweza akahukumiwa kwa kesi ya kutengenezewa mazingira ambayo huwezi kuruka, lazima uingie katika kosa.
Uingie tu.
Unajua kuna mtu anatengeneza kosa, mathalan anakutukana.
Naam.
Akikutukana maana yake anajua na wewe utarudisha tusi.
Tusi.
Ukirudisha tusi anakupiga kibao. Lengo la huyu mtu haikuwa ili tusi, kumbe lengo la huyu mtu lilikuwa nini?
Naam. Ni kibao.
Kibao. Lakini ataanzaje kuja kupiga hicho kibao? Ni lazima aanze kutengeneza kwanza sababu ya wewe kupigwa kibao ni ipi.
Njia.
Kwa hiyo anakosea yeye ili akutengenezee wewe kosa kubwa zaidi na ili akuhukumu katika kosa ya hali ya namna hiyo.
Allahu akbar. Naam. Allahu akbar.
Wapo watu wa mazingira haya.
Naam.
Sasa kwa namna yoyote itakavyokuwa, huyu mtu anaweza kutoka jela.
Kwa namna yote itakavyokuwa.
Kwa namna yoyote itakavyokuwa, huyu mtu anaweza kutoka jela. Na hizo ni hisabu za kimaarifa tu.
Allahu akbar.
Hakuna uchawi, hakuna ushirikina, wala hakuna kufru wala nini. Ni hisabu za kimaarifa.
Kimaarifa.
Lakini hisabu hizo zinakwenda sambamba na taratibu zake. Unatafuta kifaranga cha kuku kidogo kile, kidogo kabisa kile.
Naam. Naam.
Lakini baada ya kupata kile kifaranga unapata na milhul khashin, chumvi ya mawe ile.
Mawe.
Baada ya kupata chumvi ya mawe unapata na ile hiliki wanayopikia katika chai ile.
Naam.
Jarabu sana ile katika baadhi ya majambo.
Allahu akbar.
Unachukua ile chumvi unaitwanga pamoja na ile Hiliki, inakuwa yani inalainika sana, inakuwa laini sana.
Laini sana. Naam.
Alafu kisha baada ya hapo unamchukua yule kifaranga kidogo kabisa cha kuku kile, unakichinja vizuri kabisa kwa taratibu zote za Kiislamu.
Kifaranga. Naam.
Alafu unachukua sufuria unaliweka katika moto, na ile chumvi unaweka pale katika moto, na kile kifaranga unakiweka ndani ya lile sufuria ambalo lina chumvi na lipo juu ya moto, na ni vema uwe moto mkali.
Naam. Naam. Sufuria. Moto. Naam.
Alafu kisha baada ya hapo unaanza kusoma ile Jaushen Kabir, mlango wa kwanza, ule mlango wa Kashful Bala.
Naam. Naam.
Unaosoma ule mlango kwa hisabu za yule mtu aliye jela.
Jela
Lakini ni vema sana waitikiaji watakaoitikia ile dua wawe watu 41. Wawe watu 41.
41. Na hii ni hesabu maalum.
Hisabu maalum. Na hii inasomwa kwa hisabu ya yani yule mtu ambaye yupo jela, tunataka aondolewe jela.
Naam.
Kinachofanyika sasa wakati tunaendelea kusoma, maana yake kile kifaranga na ile chumvi inaendelea kuungua mpaka inakuwa jivu kabisa.
Inapazika.
Ikishakuwa katika mazingira kama yale, baada ya nyinyi kuwa mmemaliza sasa, tayari ile ni ramad, ni jivu, inachukuliwa inakwenda kutoswa katika sehemu ya mbali kabisa. Basi baada ya siku mbili tatu mpaka wiki moja, utasikia itakuja sababu tu za ajabu ajabu, na yule mtu ataachiwa huru na ataonekana hana hatia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo hizi ni katika taratibu na maalumati ambayo yanawezekana watu wakafanya na tija ikafikia. Mimi nimwambie ndugu yangu anayetufuatia katika kipindi chetu popote kambi, inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, fanya utaratibu huu ambao tumeuelekeza, watu mtaona matokeo mazuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Wataala. Naam, ndugu mtazamaji wetu, sisi popote kambi na tulipo taaluma inakufikia. Bila shaka tumeona kwamba kumbe tuna uwezo wa kumtoa mtu ambaye yuko jela amehukumiwa kwa kosa lake akiwa akijiutia kwa nini kafanya kosa hilo, lakini pia kwa yule ambaye aliyetengenezewa sababu tu ya kutiwa katika mikono, katika nguvu hiyo na kuweza kuhukumiwa, bila shaka uwezekano upo. Kikubwa taratibu hizi ambazo zinatakiwa zifuatwe na hawa watu 41, sio kila mtu tu anafaa. Kuna watu wenye vigezo vyao vya msingi vya kuwemo ndani ya dua hiyo kuitikia katika mazingira kama hayo. Hivyo ndugu yangu, we ambaye una ndugu yako yuko jela, njia ya kumtoa ipo na ni vizuri sana. Kikubwa tu hapa nataka kujua kwa Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tuko naye hapa, tunayo maswali mawili matatu pia nitaomba kuuliza ili tupate wanatufuatilia waweze kuona namna gani mambo yanakwenda.
Sahih. Sahih.
Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumeona njia ambayo hii ni njia ambayo ni rahisi ya kuweza kumtoa mtu jela.
Yalla. Sahih. Jela. Sahih.
Sasa kuna mtu ambaye anakupigia simu, Sheikh, mimi na kadha kadha, mimi bwana mtu wangu yuko jela, na wengine wengi sana hawana taratibu za kusema ukweli katika hili jambo.
Sahih.
Je, hawa nao taarifa zao katika ufanyaji wa hili jambo zinakuwaje? Mkauli ambaye anakuwa hasemi ukweli wa tukio namna lilivyo, je, amehukumiwa kwa kihalali au amezidishiwa? Wanakuwa sio kweli hawa, vipi hawa?
Jambo la kwanza kabisa katika kesi lazima mtu awe mkweli.
Naam.
Hilo ndo magnetic ya mwanzo, ni ukweli.
Allahu akbar.
Naam. Ukweli unakuwaje? Labda mfano mtu ana kesi ya kuua mathalan.
Naam.
Ni vema anapokuja kutaka afanyiwe au asaidiwe swala la kumtoa jela, aseme ukweli.
Naam. Kweli.
Akishasema ukweli katika hilo, sasa ndani ya ule ukweli ndio kuna mambo huwa yanapita biidhnillah, kuliko akiongopa.
Allahu akbar. Naam.
Akiongopa jambo lake haliwezi kufanikiwa. Yani ndio ukweli ulivyo. Kwa mfano unasema mimi sikuiba, wakati nafsi inajua kabisa we uliiba.
Mwizi.
Kwa hiyo tutachokifanya sisi, tutafanya jambo au apatikane mwizi aende jela ili we utoke.
Ubaki.
Sasa kumbe mwizi mwenyewe ndio we mwenyewe.
Ni wewe.
Kwa hiyo utaendelea kubaki kuwa jela katika mazingira kama haya.
Allahu akbar. Jela.
Iliwahi kutokea mkasa pale Kigoma.
Naam. Naam.
Kuna ndugu yetu mmoja alikwenda kwa muhindi fulani. Huyo muhindi alikuwa na magari mengi mabovu mabovu.
Naam.
Sasa yule bwana akaenda akaiba difu ya gari.
Naam.
Baada ya kuiba difu ya gari ile akaenda akauza. Ni ndugu yetu huyo bwana.
Naam.
Baada ya kuuza ile difu, sasa baada ya siku mbili bwana anatembelea magari yake, difu hakuna. Kwa hiyo ikabidi aje kwetu, bana, mimi nimeibiwa difu ya gari yangu. Kwa hapa jambo la msingi ambalo natakiwa lifanyike, mimi nataka lifanyike jambo, mwizi ashike adabu.
Naam.
Tukamwambia hamna shida, panahitajika kitu kadha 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 kadha. Akasema niko tayari kulipa hiyo gharama. Basi yule bwana akalipa gharama. Anatoka tu ndugu yetu yule ambaye alioiba ile difu, kumbe anamuona yule bwana amekuja kwetu.
Basi akaja mara moja pale akasema, bana mimi ndo niloiba ile difu. Sasa hapa jambo ni moja, mkifanya kweli mmeniua mimi, yani mmenidhuru kabisa mimi ndo niloiba.
Ni kweli.
Sasa tunafanyaje? Rudisha basi difu ya watu. Sema na uwezo wa kurudisha sina, na nishauza na hela nishakula.
Ila
Na kwenda kumwambia yule bwana kwamba kweli mimi ndo niloiba, siwezi kwa sababu atanipeleka jela huyu. Kwa hiyo sasa nafanyaje? Basi sisi tukamwambia kama ndivyo ilivyo hivyo, hakuna shaka, hebu ngoja yule ndugu yetu aje. Akaja yule bwana mkubwa, tukamuuliza, hivi wewe hujawahi kuiba kitu cha mtu toka umezaliwa? Akasema nishawahi kuiba. Basi wasamea hawa walioiba kwa hatua hii, tufanye tu ili kuweka kinga wasiibe tena. Akasema basi sawa, hilo mimi nimeridhia.
Allah.
Tukafanya hiyo dua kwa ajili ya kinga difu zisiibiwe tena.
Sio tena kwa kumtafuta mwizi.
Sio kwa ajili ya kumtafuta, sababu mwizi tunamjua na hana uwezo wa kulipa.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo kwa hali ya namna hii tukamshauri kwamba wewe hujawahi kuiba, nishawahi kuiba. Je, uliowaibia si walikusamehe? Ndio. Basi samehe na hili tukio, inshallah biidhnillah Allah atakupa ujira uliokuwa mzuri kabisa. Lakini tufanye kwa sasa ya kutengeneza kinga asiibe tena. Na sisi tukamwambia sasa yule ndugu yetu, bana, ukiiba tena sasa hivi shauri yako, umekwenda.
Umekwenda
Sisi tunaweka vitu vya kweli pale.
piga vitu.
Naam, tukapiga hesabu pale, zikawekwa hesabu, ikawekwa target, watu wakapiga vitu pale. Basi khalas, kuanzia hapo mpaka kesho kutwa hakuna kilichoibiwa hata shilingi 10 kwa ndugu yetu yule. Kwa hiyo haya mambo yako hivyo yanataka ukweli sana.
Allahu Akbar. Ukweli
Sio mtu ana kesi ya kuua au ana kesi ya madawa ya kulevya au ana kesi ya kadha, alafu anakuja kuongopa mimi ule mzigo wa ukua wangu wakati ulikuwa kwako kweli. Tukifanya maana yake wewe utazidi kukaa ndani. Kama ulikuwa umehukumiwa miaka 15, ukitoka tu inaongezwa mingine 15 kwa sababu unaongopa.
tena
Sema kweli kwamba mimi nilifanya hichi kitu, kwa hiyo tafuteni tu namna ya kuweza kuniauni biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
kufa. Naam, ndugu mtazamaji wetu, nafikiri umefahamu password ya kwanza au magnetic ya kwanza ni ukweli katika jambo lako. Kwa hivyo ili uweze kufikia katika malengo na tija unayotamani katika yale unayoyaomba, lazima uwe mkweli. Na jambo lingine, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tunaomba kujua kwa uchache kabisa.
Ndio.
Tuna watu ambao yeye anakupigia simu, anakwambia bwana, anakueleza jambo lake kwa ukweli kabisa jambo lilivyo. Alafu unamwambia bwana kihitajika 1 2 3 4 5. Huyu anakwambia mbona nyingi sana. Hawa watu namna gani hawa?
Hawa watu wanakuwa hawajui wanachokitafuta ni kitu gani.
Naam.
Ndio siku zote wanasema man ya'rifi al-matlub yahqiru ma yabdhil.
Naam.
Siku zote yoyote yule ambaye anayejua thamani ya kile anachokitafuta hawezi kuheshimu kile alichonacho, bali atatoa alichonacho ili apate kile anachokitafuta.
Tafuta. Kitafuta.
Kwa hiyo ukimwona mtu unamwambia bana, gharama ya jambo lako inahitaji gharama fulani, na yeye akaja anakuambia nyingi sana hiyo, huyu hajui hata anachokitafuta, achana naye, huyu atakupa tabu, atakusumbua, hamwezi kufikia katika malengo. Kwa mfano, vifaa vinavyohitajika jambo lake lifanyike vinahitaji 100,000.
Naam.
Yeye anataka vifanyike kwa shilingi 50,000. Kuna mafanikio hapo?
Hakuna.
Kwa hiyo watu wengi wako hivyo. Wewe unapoambiwa ni kiasi fulani, basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala pambana kipatikane, alafu uone mambo yanavyofanyika, itakwenda vizuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naomba nigonge nyundo kidogo hapa.
Sahih.
Nyundo yangu inasimama hapa.
Naam.
Tuna watu ambao wakosea kufanyiwa mambo yao, lakini wana mtu kati.
Sahih. Sahih.
Wamemtanguliza mtu ili kufikia kupata kitu, lakini sasa huyu mtu ambaye anapewa gharama kwa ajili ya kufanya jambo lake, huyu mtu kati anaona kwa nini iwe hii, na mwisho wa siku jambo linafeli.
Sahih.
Je, hawa watu ambao wanatamani kufanyiwa jambo lao, yani tuwe katika mazingira gani ili aweze kufikia na lengo katika yale ambayo anayakusudia
Sahihi kabisa. Kwanza, mtukati mara nyingi sana huwa anaharibu kazi za mtu, ima aharibu kazi za sisi tunaofanya au aharibu kazi ya yule anayefanyiwa.
kufanyiwa
Mara nyingi sana inakuwa hivyo, kwa sababu mtukati ana tabia na yeye kutaka kuongeza kitu fulani, ima aongeze au apunguze ili na yeye apate kitu fulani.
kitu fulani.
Hii pia ni mbaya sana, na hasa katika ishtighali shughuli hizi za kwetu.
Naam.
Kwa hiyo huyu mtu yani ni vema zaidi yule mtu mwenye jambo mwenyewe aende direct kwa wahusika, ndio mambo yanaweza kwenda, au awepo huyo mtu kati, lakini anayeaminika sana na ambaye Hafanyifanyi ujanja ujanja katika mazingira kama haya.
Naam.
Mambo hapa yanaweza yakaenda vizuri, kwa sababu kila kitu Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani kinakwenda kwa taratibu, kwa hisabu zake, kwa mazingira yake, lakini kwa vipimo vyake.
Naam. Vyake
Kwa hiyo kama itakwenda nje ya vipimo, basi hatuwezi kupata vile vile kilicho bora.
bora
Lakini kama itakwenda nje ya vile vinavyohitajika, hatuwezi kupata kilicho bora katika hali za namna hiyo.
bora.
Mathalan, una jengo lako linahitaji tofali 1500.
Naam.
Wewe ukasema hapana, nitalazimisha tofali 300 zitajenga. Wewe unapaonaje hapo?
Pagumu.
Ndivyo ilivyo katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, nadhani umenufaika sana. Kwa lugha nyepesi tunasema ili ufikie katika malengo na tija, unapojua unachokitafuta utadharau unachokitoa.
Kitoa sahihi.
Hiyo ni kanuni ambayo iko wazi kabisa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini kitu kingine ni kumuheshimu mfanyaji mpaka anakufanyia. Kumbuka ameshatumia muda mwingi sana huko nyuma kukitafuta hichi, leo anakuja kukufanyia wewe. Hivyo unapochukulia kitu rahisi, maana yake huyu mfanyaji naye pia atakuona wa nini, atakufanyia vya ajabu ajabu, na ili mradi tu liishe, mambo yaweze kwenda. Kwa hivyo jambo kubwa zaidi ni kumuheshimu mfanyaji na kutekeleza gharama sawa sawa na ulivyoambiwa, ili jambo lako liweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Ndio maana matajiri siku zote wanafanikiwa sana, kwa sababu wanatekeleza kila wanaloambiwa kwa wakati, jambo lao linafanyika kwa wakati.
Sana.
Hivyo kila siku ambayo yanazidi kunawiri, yanazidi kwenda vizuri. Hivyo ndugu yangu ambaye unatufuatilia, ogopa.
Alafu si vibaya kutengeneza tashwishi, kwa maana kumshawishi mtu.
Naam. Naam.
Kumshawishi mtu ambaye anayekufanyia, mathalan inawezekana kuambia jambo lako ni shilingi 5,000. Wewe ukamwambia basi mimi nakupa 7,000 ili kutengeneza nini? Ushawishi.
Mshawishi.
Huyu mtu anaona huyu bana mbona amenionyesha thamani kwa kiwango hiki.
Thamani.
Kwa kuwa amenionyesha thamani kwa kiwango hichi, acha na mimi jambo lake nilifanye kwa thamani ya namna alivyonionyesha yeye na utu wake na ubinadamu wake.
Kwa kanuni ile ile ya dokta na mwalimu.
Sahihi kabisa. Inna at-tabiba wal muallima kilahuma, daktari na mwalimu, hawa watu wawili la yansahani idh ma lam yukrama, hawatoi nasaha sahihi yenye kuleta natija iliyokuwa nzuri na kubwa, ikiwa kama wanapuuzwa na kudharauliwa katika hali ya aina kadha.
Allahu akbar. Naam, ndugu mtazamaji wetu, nadhani kipindi chetu kimekwenda vizuri sana. Mimi ni kusihi tu, ambaye una mambo yako makubwa unatamani yawe, achana na habari za mtu kati. Mtu kati mara nyingi sana huharibu na hupoteza wakati. Na kumbuka kama wakati unapopotea mambo yanabadilika siku hadi siku. Unaweza ukapata taratibu tofauti na ule uliopewa mwanzoni, ukashangaa imekuwaje tena. Wakati muda ambao uliokaa kimya ni muda ambao mambo mengi yamefanyika, yameendelea kubadilika kutokana na zile hesabu zinabadilika siku hadi siku. Kwa hivyo unajikuta mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wako. Hivyo simama mwenyewe, au kama una mtu kati, mtu kati huyo hawe wa kweli kabisa na afate vile ulivyoambiwa na maelekezo yaliyotoka, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Ndugu yangu, tunaweza kufikia katika malengo, tunaweza kufikia kufanikiwa, tunaweza kufikiwa kujibiwa kila tunalolitaka ikiwa tu taratibu zitafuatwa. Jambo la kwanza, lazima tujue jambo linalotakiwa kufanyika ni jambo gani.
Sahihi.
Jambo la pili, tufahamu, utekeleze vinavyohitajika ndani ya jambo lako. Na jambo la tatu ni kumheshimu anayekufanyia jambo lako ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri.
Sahihi. Anayefanyia sahihi.
Ukifanya hivyo, bila shaka mambo yako yatakwenda safi. Mtu ambaye yuko jela anakwenda kutoka taratibu hizi, bila shaka mambo ni mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Kipindi chetu hichi kimeishia hapa kwa leo. Tukutane tena kwa wakati mwingine na siku nyingine hapa hapa. Bila shaka mambo ni mazuri kabisa, tukiwa naye Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.